Kwa ibada hii. Tangaza ya kwamba unapokea huduma yake, huduma ya Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakupokea, tunakupenda. You are the gift of God to us. We bless your name. In Jesus' name we pray. Amen. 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 We can have our seats. Thank you so much. Thank you so much, praise team. You are such a blessing. Yeah. We appreciate you. We appreciate you. We appreciate you. Thank you so much. Thank you so much. Na wagojea tu mpate nafasi mkaweza kuketi, tukaweza kusema tu yale ambayo Mungu ametuwekea kwa siku ya leo na kwa ibada hii. Amen. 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 Baba, mara tena tumekuja kwa uwepo wako. Sisi ni watoto wako. Mahala hapa umetufikisha. Neema yako imetubeba, imetufikisha hapa. Sisi wote ni washuhuda ya kwamba neema yako imekuwa ni nyingi juu ya maisha yetu. Pia tunasema ni asanti kwa sababu Roho Mtakatifu, you are together with us. Na kuna kile ambacho unafanya in this meeting. Kuna kile ambacho unakifanya kwa ibada hii. Nasi tunajisalimisha mbele zako, tusiwe kizuizi in any way ya kazi ya Roho Mtakatifu kwa ibada hii. Kile ambacho mbingu imepanga kwa sababu ya maisha yetu, tunaomba ya kwamba kikaweza kufanyika, kifanyike na kifanyike kwa ibada hii. Tunakutambua Roho Mtakatifu. Asanti kwa huduma yako ambayo inafanya kazi sasa. Tunapoliendelea kulipokea neno lako, nena na maisha yetu. In Jesus' name. Genesis chapter number 12. Ibada ya asubuhi na mapema tulisema ya kwamba msalaba unatangulia kuinuliwa. Mnakumbuka? Nabii moja ama mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Job, Ayubu, kabla ya kuinuliwa alipitishwa kwa msalaba, lakini finally hakumalizwa. Baba Tom aliinuliwa. Kwa ibada ya pili ya first service tukasema ya kwamba kile ambacho kinaitwa divine instructions zina precede kuinuliwa. Na wakati Baba anaachilia neno kwa sababu ya maisha yako na kwa maisha yangu, haachilii neno ili tu negotiate nalo, anaachilia neno tulitii, na lile neno liko na nguvu ya kuzaa kile ambacho mbingu imetangaza. Kwa hivyo neno likisema you shall be healed and you shall be restored, the best thing that we can do is just to believe it. How we don't know, but we just believe it. So kwa ibada hii nataka kuzungumzia kwa kifupi sana kile ambacho ninakiita encounters will birth promotion. Encounters birth promotion. Encounters kwa Kiswahili, chama atanisaidia encounters. Encounters kwa Kiswahili ama Pastor Mercy. Encounters birth promotions. Promotion ni kuinuliwa. Chama niwe naangalia ama umeamua kuniachilia kwa barabara?
Haya, haina shida. Sisi wote tunajua encounters. Lakini ninapoendelea utakuja kuelewa kile nazungumzia. Encounters birth promotions. So vile ambavyo tunakuwa na kiu ya encounters ndio inaonyesha kiu cha kuinuliwa. Maana hakuna encounter na Mungu ambayo inafanya tubakie the same. Every encounter with heaven inabadilisha maisha yetu. Inabadilisha maisha yetu. Na hata kwa ibada hii, maana Roho Mtakatifu kwa pamoja nasi, naamini ya kwamba kuna change ambayo Mungu analeta kwa maisha yetu. Kuna promotion ambayo Mungu analeta kwa maisha yetu. Kwa hivyo encounter inaweza kuwa personal encounter, kukutana na Mungu wewe ama familia yako inaweza kutana na Mungu, church as an institution inaweza kutana na Mungu, taifa kama la Kenya linaweza kutana na Mungu, alafu unaanza kuona kuna promotions ambazo zinaenda kutokea. Na Genesis 12, kabla ya kuhubiri Genesis 12, tusome line kidogo ziko pale. Si unisaidie tu nisome tu kwa lugha ya Kiswahili ili nikaweza kuminister kwa Kiswahili tafadhali. Okay, ama nisome tu hii, haina shida, no worries, let me read. Let me read. The Lord had said to Abram, leave your native country. Okay, let me say this. There is no encounter without living. There is no encounter without living. There is no encounter without living. Encounters don't happen in the place of your comfort. There is always a living. Nitaelezea tu hii maneno yote. Leave your native country, your relatives, and your father's family, and go to the land I will show you. Okay? Next verse. Tunasoma mpaka verse number 3. I will make you. What will I do? Nitakufanya. Nitakufanya. Huyu ni Mungu anapeana commitment yake, anasema nitakufanya taifa kubwa. Nitakufanya taifa kubwa. Lakini hautafanyika taifa kubwa unless you leave. Unless you leave. Ili ufanyike taifa kubwa lazima utoke. Alafu Bible inasema I will bless you and make you famous. You will be a blessing to others. Finally, verse number 3. I will bless those who bless you and curse those who treat you with contempt. All the families on the earth will be blessed through you. How many families? How many families? I don't know what exactly Abraham alikuwa anafikiria. Sijui. Lakini Bible inatuonyesha ya kwamba kuna wakati Mungu alikutana na Abrahamu na akamzungumzia. Mungu akakutana na Abrahamu na akamzungumzia. Mkutano wa Abrahamu na Mungu, ama kile tunaita mkutano wa Mungu na Abrahamu, ndio ulianza kuleta safari ya kuinuka kwa Abraham. That encounter ya kwanza between God and Abraham, hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kuinuka kwa Abrahamu. Na ukicheki kwa Bible utakuja kuona ya kwamba watu wote ambao walikutana na Mungu, at that spot ya kukutana na Mungu ni kama walidraw a line.
Ya maisha yakaanza kupanda ikiinuka. So mahala pa makutano na Jehova ni mahali pa mwanzo wa kuinuliwa na Jehova. Sikia, watu wanaweza kukuinua, lakini wanaweza tu kukuinua kwa level yao. Jehova akikuinua, there is no limitation to lifting. Oh God, oh God. Yo, kile nasema, siwezi mimi kama Pastor Mbugua, siwezi kukuinua zaidi ya uwezo wangu. Naweza tu kukuinua kulingana na uwezo wangu. Kama ni my wife atakuinua, atakuinua kulingana na uwezo wake. Na huwa tunainuliwa na watu hapa na pale, lakini inakuwa ni kulingana either number one na upendo wao, maana kuna wengine ambao hawapendi kuinua wengine, na pia kulingana na uwezo. Mtu kama anaweza tuseme ya kwamba mtu anataka kukuinua kifedha, atakuinua tu kwa level yake, hawezi akakuinua zaidi ya uwezo wake. Kwa hivyo ni vizuri kuinuliwa na watu, lakini ni better kuinuliwa na Mungu, maana Mungu hatatuinua tu kwa level yetu, atatuinua kwa kiwango ambacho yeye mwenyewe ameamua. Kwa hivyo katika hali ya makutano ya watu na Jehova, Baba Tom, hapo ndio mwanzo wa kuinuliwa. Kama umekutana na Jehova, kama umekutana na Kristo na amekuokoa, hapo that was a starting point ya kuinuliwa kwako. Check in the Bible, check in the Bible. Wakati Yusufu alipata ndoto ya kiungu, hapo tu maisha yake ilianza kupanda. Inakaa ni kama ilirudi reverse kidogo, but Jehovah was with him. That was a strategy ya God ya kumpeleka mbele. Na hiyo lazima angerudishwa kwa msalaba ili akisongeshwa mbele hata aibisha ufalme wa Mungu. Katika mahali pa kukutana na Jehova, hapo ndio place yetu ya kuinuliwa. Yeyote yule ambaye amekutana na Jehova, umeanza safari yako ya kuinuka. Every encounter with God will birth promotions in your life. Na tunapoingia kwa ibada kama hii, tuingie na moyo wa kutarajia kukutana na Jehova, maana ni katika kukutana na yeye tunainuka zaidi. Na hatukutani tu na Jehova wakati pastor anahubiri. Hapana, tangu tunapoanza ibada, worship wakiwa hapa, it's an opportunity to encounter heaven. Wakati watu wa poem wanakuja hapa, an opportunity to encounter heaven. Wakati watu wa kwaya wanakuja hapa, kwaya sio commercial break ya kwenda choo. Hapana, it's a ministry. It's an opportunity to encounter heaven. Hey, praise God. Nasema tena praise God. Unajua kuna watu wameprogram kwa akili zao ya kwamba kuna wakati wa Mungu kutembea na kuna wakati Mungu hatembei. It's in their mind. And let me tell you, you will never receive beyond your expectation. Many times tunapokea kulingana na matarajio yetu. Ukiona watu wa kwaya wamekuja hapa wamevaa vizuri, wako na blue, na we interpretation yako, that is a time now to adjust, ni kwenda choo ama ni nini, ndio tugojee mhubiri. You miss the visitation. Every opportunity in church here is an opportunity for visitation. Nifanyie tu hivyo, sema thank you Jesus. Ongezea tena thank you Jesus. I'm okay by the way. I am really okay. Sawa sawa. So Abraham, I don't know ukweli. Kijo, mimi sijui Abrahamu kama hangeitwa na Mungu ama kama hangekutana na Mungu angemalizikia namna gani. I have no idea. But I'm sure Abraham was not the only man in his day. There were so many other men in his day, but we don't know about them. We don't read about them. And one reason, They never encountered God. There are several examples. Okay, let me read a scripture ili nieleze tu kidogo hapa. 1 Samuel 12:6. 1 Samuel 12:6. 1 Samuel 12:6. Kitabu cha Samueli wa kwanza 12 mstari wa 6. Samueli wa kwanza 12 mstari wa 6. Nisaidieni kusoma hii kwa Kiingereza, alafu Eric utanipatia, nikisoma hii unipatie kwa New King James. Haya, nisaidieni, one to go. It was the Lord who appointed Moses and Aaron. Samuel continued. He brought your ancestors out of the land of Egypt. Aya, nipatie kwa King James tafadhali, New King James. Okay. King James. Kuna NKJV ama ni the same? Oh, ndio hiyo. Then Samuel said to the people, it is the Lord who raised up. The key word pale, raised up Moses and Aaron. It is the Lord. It is the Lord who raises up. It is the Lord who raises up. The reason why huwa tunasoma mambo ya Moses ni kwa sababu Mungu alimraise. Walikutana ama Mungu alikutana na Musa. Na katika hali ya Mungu kukutana na Musa, stori ya Musa ikabadilika. Musa angekufa kama wanaume angekufa kama wanaume wengine kule Midian. Lakini kwa sababu alikutana na God pale kwa burning bush, story yake ikachange. Oh God. Every encounter is an opportunity for a change of story. Kukutana tu, Baba Tom, let's take it home. Kama haungekutana na Yesu, kusema ukweli, Baba Tom, haungekuwa umeketi mahali umeketi na your wife, ukiwa umevaa suti na umetulia na kichwa ikiwa sawa. Sio masomo, ni kukutana tu na Yesu. Na katika hali ya kukutana na Yesu, graph ya maisha yetu inaanza kuinuka. Baba MBUGUA, kama haungekutana na Yesu, haungekuwa umeketi pale na kuaminiwa pesa ya kanisa. Ukweli ni kukutana na Yesu inaleta promotion maishani. Tingiza jirani, muulize jirani, ushakutana na yeye? Na kukutana na Kristo ni katika hali ya kukutana na yeye, kutembea na yeye na kukutana na yeye kila siku. Kila siku ya makutano na yeye ni opportunity ya kuinuliwa na yeye. Praise Jesus. Few examples here, zile ambazo nilikuwa nimesema. There's a woman in the Bible ambaye anaitwa Samaritan woman. Mama Msamaria. Mama Msamaria, Bible inasema alikuwa na wanaume 1, 2, 3, 4, 5. Si ndio? The Samaritan woman. Zilikuwa na 5 men. Na Bible inasema ama na Bible tena inaongezea hata yule uko naye. Kwa hivyo alikuwa na wasita. Na inaonekana sijui age yake, lakini ukiona mama ambaye anaweza vuruta wanaume watano sita hivi, hawezi kuwa mzee sana. Na hiyo sio kusaidiwa na roho, hiyo ni akili tu. Hawezi kuwa mzee sana. Kwa hivyo kama angeendelea kuzeeka, angekuwa ameleta wengi. Lakini siku moja huyu mama akakutana na Kristo. Na baada ya kukutana na Kristo, stori yake ikabadilika. Barabara yake ya kuinuliwa ikaanza kuonekana.
Mama ambaye alikuwa ameshika wanaume mateka, akawa sasa the same woman amefanyika mwinjilisti, going back to the city na kusema, come and see a man. Come and see a man. Unajua injili yake lazima ingekuwa come and see a man, because yeye maisha yake kichwa ilikuwa ni wanaume. But now come and see a man like no other. I'm imagining hata ule alikuwa kwa nyumba aliambiwa come and see a man. Nafikiri injili ya kwanza alihubiri kwake, come and see. I'm sure that man was very disappointed, because a man doesn't need to be told come and see a man. Lakini wakati alikutana na Kristo, hata aliona kweli huyu ni zaidi ya wote. Kwa hivyo katika ile hali ya kukutana na Kristo, mama grafu yake ya maisha ikaanza kuinuka, maisha ya kuinuliwa na mbingu. Kwa hivyo hakuna kuinuliwa bila kukutana na Jehova. Kila wakati tunapokuja kwa ibada kama hii, wakati tunaenda kwa kongamano, tunaenda kwa revival meeting, wacha kuwe na kilio kwa mioyo yetu. Oh God, I want to encounter you. God, I need you. I need you. Wakati praise and worship wamechukua microphone hapa wanaanza kutuongoza, you have a hunger and a thirst in your spirit. Oh God, I want to encounter you, because every encounter brings in grace for promotion. Kuna mama mwingine Bible inazungumzia, mama ambaye alikuwa ni mama yake Kristo. Bible inasema ya kwamba kuna dada mmoja alikuwa mchanga, alikuwa ni virgin. Na huwa ninasema mara nyingi ya kwamba it was a common thing to find girls those days wakiwa virgin. It was very common. Sio kwamba it was anything special. It was a very common thing. Lakini huyu mama, huyu madam, huyu dada alikuwa anaitwa Mary, moyo wake ulikuwa na kitu kizuri. Mungu alimtizama akaona huyu hata kama ni virgin, atalea mtoto on my behalf. Atanilelea mtoto. Atakubali neno langu. Hata nikisema roho atasema yes. Kwa hivyo wakati alikutana na malaika, asimbo ya kukutana na mbingu, maisha ya Mariamu ikaanza kubadilika. Na ndio watu wengine wanafanya mchezo mpaka wameanza kumuomba Maria ati Maria aende awaombee. Maria hakuja atuombee, hapana. Maria hata yeye alihitaji kuomba. Na wale walikutana nyumba ya juu 120, Maria alikuwa pale. Alihitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Nasikia nikwambie, Maria hakuwa mama wa Mungu, Maria alikuwa mama wa Yesu. Kuna tofauti ya Mungu na Yesu. Kuna amina kweli ama mnaonyesha kwa barabara? Maria alizaa the human part ya Jesus, which is Yesu. Lakini the Son, Christ, the anointed one, was given by the power of the Holy Spirit. Maria hakuzaa Mungu. Otherwise, kama alizaa Mungu ni kumaanisha mama ya Maria na baba ya Maria angekuwa babu ya Mungu. Hiyo vituko, hiyo ni injili haieleweki, haina miguu. Ama Mungu ako na babu? Ti babu ya Mungu. Anyway, huyu mama kwa sababu tu ya kukutana na Kristo, kukutana na mbingu, kukutana na malaika Gabrieli akiwa dispatch kutoka mbingu, hadithi ya mama ikabadilika. May your story change. May my story change. Courtesy of the encounter with heaven. Peter angekufa tu akiwa another Galilean fisherman. Maybe hata angekufia kwa bahari. Mi actually nikiangalia picha yangu kwa kichwa naonanga Peter ni kama mzee alikuwa amepigika kidogo kidogo. Hiyo ni mawazo. That is human thinking. I'm not saying that's what the scripture says. But Peter kama hangekutana na Kristo, Peter angekufa bila kujulikana. Lakini the same Peter, kwa sababu ya kukutana na Kristo, Peter alienda akahubiri mpaka Europe. Alienda akahubiri injili ya Kristo in other places.
Peter is the same man ambaye alisimama pale mbele akasema, watu hawa sio walevi. Kile ambacho kinafanyika siku ya leo ni kile ambacho kimeandikwa katika kitabu cha Yoeli. Na wakati aliendelea kuhubiri jinsi alihubiri, mioyo ya watu ikaanza kuwa pricked and 3,000 people gave their lives to Jesus. Promotion comes as a result of an encounter with heaven. Paul ambaye tunamjua, Paul angekufa akiwa persecutor wa church, lakini katika ile barabara yake kwenda Damascus akakutana na heaven. Hadithi yake ikabadilika, maisha yake ikabadilika, and he became one of the greatest apostles of our Lord Jesus Christ. So kuinuliwa kunazaliwa, John Ndungu, kuinuliwa kunazaliwa na kukutana na Jehova. Tuwe na kiu ya kukutana na Jehova zaidi na zaidi, more of you O Lord, zaidi na zaidi na kuhitaji. Yule pastor ambaye anawahubiria saa hii hange qualify kuwahubiria ila tu kwa kukutana na Kristo. Sometimes wanaangalia wale ambao tulisoma na wao maeneo haya, ukweli I don't think even you can sit akuzungumzie, lakini kwa sababu kuna mahali tulikutana na Kristo, akaniosha maisha yangu, akanifanya kiumbe kipya, alafu akanijaza na Roho wake Mtakatifu. Saa hii unaweza tulia na useme pastor is ministering, na hauna aibu ukisema kuleta kichwa yako niwekelee mkono, ni kwa sababu nimekutana na Kristo. Amen. Kristo is the game changer. More of him in our lives. More of him in our lives. I am what I am by the grace of God. Kabisa, I am what I am by the grace of God. Sometimes wanaketi nauliza, mtu kama Gakio angemalizikia wapi kama hangekutana na Kristo? Nilikuwa nataka kupeana example yake na hakuwa ameingia. Sasa ndi vile nimemuona tu kwa ibada tu hivi, ninapeana example akiwa hapa live. Kama sio Kristo, ndugu kama yule angemalizikia namna gani? Lakini wakati alikutana na Kristo, barabara yake ya kuinuliwa ikaanza. Barabara yake ya kuinuliwa ikaanza. Jamaa ambaye alikuwa amepigwa na maisha akaanza kupiga maisha akisaidiwa na Kristo. Ambaye hangeaminiwa msichana ya watu akaaminiwa msichana wa watu. Ambaye hangeaminiwa watoto, mbingu ikamwaminia watoto. I mean, the man is going far by the grace of God. I love you and I love you with the love of God. You are a great man and you are going places by the grace of God. Amen. Angalia jirani, mwambie, ai jirani, ni Yesu. Ni Yesu. Hata hiyo kumachi umejaribu kumachi, ni Yesu tu. Ni Yesu. Sio kwenu. Sio kwenu. Hebu angalia ma brothers wako na sisters wako. It is Jesus. So encounters birth promotion. Si tutamani sana kukutananga na yeye. Tutamani zaidi kukutana na yeye. Maana yeye ambaye tunakutana na yeye hana kipimo. Hata tuinua kulingana na uwezo wa watu, atatuinua na uwezo wake, atupeleke kwa level ile anahitaji kutupeleka. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Shakata kata kata kata. Roko posokotokoto. Sema asante kwa Mungu kwa sababu ya kukutana na Kristo. Kristo ameleta mabadiliko katika maisha yako. Tazama maisha yako, ungekuwa namna gani kama Kristo hangeingilia? Maisha yetu ingekuwa namna gani ila tu katika kuingiliwa na Kristo. Kristo akaingia akabadilisha. Wacha nikutangazie ya kwamba tumeanza maisha, tumeanza barabara ya kuinuliwa na Jehova. Hatutakufa jangwani, hatutaisha jangwani. Jehova lazima atatupeleka kwa hatima yetu ya maisha. Jehova atatupeleka kwa hatima yetu ya maisha, na kwa sababu ametuokoa hatumuachi, tunatembea na yeye. Ametushika mkono, tunamwambia more of you in our lives.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asanti kwa sababu kwa njia zako zile umetuokoa, na hata wale bado haujaokoa unawaokoa. Tunalisifu jina lako na tunatambua kazi ya msalaba wakati ulitoa the best for our lives, oh God. Ishara tosha, hakuna kitu unaweza jizuilia kwa sababu ya kuinuka kwetu. Baba wa mbinguni, tunaamini ya kwamba utazidi na kutupeleka from one level to another of your glory. Na naomba ya kwamba Baba utusaidia to be lovers of encountering you, O God. Ile gharama itahitajika, tutalipa kukutana na wewe. Kama ni usingizi, tutajinyima usingizi tukutane na wewe. Kama ni kuingia ibada na mapema, tutaingia na mapema kwa sababu God, tunataka kukutana na wewe. Kama ni kuinua mikono wakati wa ibada, tutainua kwa sababu tunataka kukutana na wewe. Tunatamani zaidi na zaidi kukutana na wewe. Kama ni kukesha tukilisoma neno lako, achilia neema kwa sababu tunatamani sana kukutana na wewe, kukutana na wewe. Wakati Peter alikutana na wewe, hata kama alikuwa ameamua ya kwamba usiku umepita na siku imeanza na hakuna samaki zinaweza patikana, lakini wakati alikutana na wewe, hata kukiwa mchana, samaki ilipatikana. Katika hali ya kukutana na wewe, unabadilisha majira, badilisha majira kwa sababu ya wale wamekutana na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako kama unaweza. Simama kwa miguu yako na kupatia dakika moja peke yake ukaweza kujiombea kama jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakuelekeza. Jisukume tu kuomba, jisukume tu kuomba, hata kama hauna maneno mengi, jisukume tu kuomba, na usijali jirani anasema nini. Huu sio wakati wako na jirani, huu ni wakati wako na Mungu. Nenea Jehova, nenea Jehova kama jinsi ambavyo anakuelekeza, kama jinsi ambavyo unaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Rikatera mazekataraba zekataraba zepakataramu zeketeriama zekatalabu jeketeriama zekatarama zekatakata rekapakatakapozekataka rekatakapozekata. Maanisha, maanisha kabisa katika uwepo wa Mungu, maanisha kabisa katika uwepo wa Mungu. Abrahamu akakutana na Jehova, grafu ya maisha yake ikabadilika. Grafu yetu inaweza badilika hata kwa ibada kama hii, wakati tumekutana na yeye, wakati tumesikia sauti yake, wakati amemulika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Shakapukurubu ziparakatarama zikatarama zikataraba zipakatarama zikatarama kataraba rekataka pasakataka pakata jekatakatarabu zepakata zepakataramo zekatalama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa ibada hii tumelipokea neno lako. Ninaomba ya kwamba uachilie neema yako, neema ya kupenda uwepo wako, neema ya kupenda uwepo wako Baba, neema ya kupenda uwepo wako. Tunaomba ya kwamba hatutakuwa tunafanya technical appearance katika uwepo wako, tutakuwa dwellers of your presence, dwellers of your presence, oh God, watu ambao wanapenda kukaa katika uwepo wako. Achilia ile neema God, achilia neema ya kupenda kukaa katika uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema kwa kanisa, kwa sababu ni katika kukutana na wewe unazidi na kuinua maisha, unainua hata na huduma, unainua hata na familia na biashara. Katika mahali pa mkutano na wewe, wacha mikutano iwe ni mingi kati ya kanisa na wewe, kati ya wahuduma na wewe, kati ya wazee na wewe, kati ya wamama na wewe, kati ya wachungaji na wewe. Baba, tunaomba tusichoke, tusichoke kupenda uwepo wako.
Kusiwe na kuchoka kupenda uwepo wako, tusizoee maombi, tusizoee ibada.